Naam, karibu tena mtazamaji, tunajadili swala zima la kina baba wanaotoa vilio bila watoto. Kulikoni wakati unatamani kumwona mtoto wako, hela zako zinahitajika kulea mtoto, lakini macho hayahitajiki kumwona yule mtoto. Kule pwani tuna msemo unasema kwamba unataka mchuzi wa papa, lakini papa mwenyewe humtaki, unasema ananuka. Basi mbona mchuzi wa utaka? Karibu ni Kimasomaso mtazamaji, na jopo langu liko hapa, tunaangazia kisa chake Ali Omar ambaye ametafuta kuona watoto wake kwa miaka 5 hajaweza kuwaona, na tulikuwa tunachukua maoni, swali mitandaoni, tunakuuliza, je, unahisi ni sababu gani huwafanya akina mama kuwakataza akina baba kuona watoto waliowazaa pamoja? Sijui kama walifanya DNA ama wanasema tu kwamba waliwazaa pamoja. Tuendelee kuchukua maoni pale nyuma, naona kuna hapa mbele. Tuanze na huyu bwana hapa, mikrofoni tumsaidie.
Haya masuala ya watoto kuna changamoto kwa upande wote. Kwa upande wa mwanaume tuseme umezaa na msichana ama mke, lakini katika ile hali ukapata maybe yeye amemove on na maisha yake, hamjaoana. Kule ambako ameoleka yuko na bwana yake na anaendelea na maisha yake pale, na wewe pia una maisha yako, umeoa, unaendelea na ndoa yako. Utapata katika ile na nakubaliana na huyu ndugu kwa njia moja ama ingine, utapata ya kwamba yule mama anataka assistance kutoka kwa wewe biological father, yule baba halisi uliomzaa yule mtoto. Na kwa ule upande tena anapata usaidizi kutoka kwa yule bwana ambaye ni bwana yake sasa halisi. So aliyemuoa.
Aliyemuoa.
Kwa njia moja ukiangalia kiundani, kuna wale ambao wanafika mahali inakuwa njia ya, kwa Kiswahili tunahitaji kusolicit.
Anavuna tu hapa na pale.
Yaani anavuna tu. Wakati ikifika mahali hujatuma hiyo fedha, mara mingi utasikia hiyo statement. Hivi karibuni ndio kumebadilika kidogo, lakini kitambo ulikuwa ukisikia neno FIDA. Mwanaume angekutajia neno FIDA. Mwanamke yote ukiwa na crisis ya mtoto na amezaa na mtu yote anakuambia nitakupeleka FIDA.
Unaanza kutetemeka.
Unaanza kutetemeka.
Fida, fida, fida.
Lakini ile kitu kizuri kile kilifanya nikakuja kupata, kumbe hawa FIDA pia sio wabaya vile hawa mama wanafikiria. Ukifika kule utapata watauliza kila upande, na ukweli unapopatikana unapata ya kwamba kumbe wanaume hawana makosa kila wakati jinsi ile dhana ambayo huwa inachukuliwa.
Titus, unahisi kwamba kuna baadhi ya wanaume wanafaa kukatazwa kuona watoto kwa sababu fulani yoyote?
Wengine wapo.
Sababu gani?
Kukiwa kwa mfano vile inavyosema ya kwamba wewe ulimzaa yule mtoto ndio, lakini vile analelewa wewe haujui, hauna habari na huna nia yote ya kujua yuko wapi. Alafu baadaye wewe ujitokeze useme ya kwamba hey, amekuwa waziri mahali.
Kwa sababu amekuwa waziri.
Sidhani kama hapo itakuwa ni fair. Lakini kile sikubaliani nayo ile wakati ambayo wewe unasema kwamba unahitaji fedha kulea huyo mtoto, maybe aende skuli, hayo yote. Lakini ikifika wakati nataka nione ule mtoto, unasema ya kwamba siwezi kumuona. Hiyo inamaanisha ya kwamba unavuna kutoka kwangu, lakini hutaki mimi nikuwe karibu na huyo mtoto.
Wacha tusikie binti hapa katikati, naona ananyosha mkono kweli, kuna ulimi unamwashawasha.
Sababu ya kuwa wanaume wengine hawakubalishi kuona watoto wao ni kwa sababu msichana alipokuambia ako na mimba, ulimwambia akatoe mimba, akakataa kutoa, akazaa. Akishazaa
Na hii ya mimba hajitokeza sana, hii ya mimba kulikoni jamani?
mtoto akishakuwa mkubwa, uone mtoto ameanza kuvalishwa vizuri. Aya, watu wanatamani huo mtoto, so wanataka kusema huo mtoto ni wangu. Alafu sasa unataka uanze kujihusisha naye. Lakini wakati alikuwa na hiyo mimba, kulikuwa na mwanaume mwingine mwenye alimshikilia mkono, alafu
Mwanaume mwingine alee mimba yangu sio?
alikuwa hapo ikiwa kutoka mwezi wa kwanza mpaka ya 9. Mwenye alimshikilia mkono akamwonyesha ni sawa, usitoe, tutalea, wewe zaa tu.
Au wanaume wa aina hiyo bado wapo wa kulea mimba ambao si yao jamani?
Alafu wapo.
Wanaume mpo? Wapo.
Alafu wewe unakuja na senye huo mtoto huo mwanaume mwingine ameshalipa bills zote ni nini, washatoka hosi, Mtoto ameanza kukua, alafu sasa unataka kuja useme ni mtoto wangu. Hata mimi kama ni mimi siwezi kubali muone mtoto.
Ehe.
Si wewe ulimkana mara ya kwanza, mbona nikubalishe uone mtoto?
Ehe.
Alafu kitu nyingine ni kwa sababu wazazi wengi, kwa sababu hizi mimba za zisizotakikana, hizi za bahati mbaya, kuna mimba za bahati mbaya.
Ehe. Mm. Kunazo mimba kama hizo zisizotakana. Ehe.
Okay, unwanted pregnancies.
Tutajadili hilo, tutajadili baadaye. Naam. Ehe.
Sawa, unwanted pregnancies.
Mm.
Wazazi wengi kwa sababu ndo wanakuwaga na hao watoto wao, unapata anakuambia kwa sababu huyo kijana si mzuri, enda alikupachika mimba ukaacha shule, nisiwahi muona huku na nisiwahi muona karibu na huo mtoto.
Mm.
So unapata pia mzazi anachangia huo kijana asimuone mtoto wake, na labda kijana anataka kumsaidia.
Oh. Ah. Wazazi eh? Mhm.
Sasa unapata anamwambia nisikuone, ama pia mzazi wa huo kijana anamwambia nisiwahi kuona na ule msichana wa yule mama, nisiwahi sikia hata ukisema huo ni mtoto wako, usiwahi mkubali.
Wazazi wanachangia.
Pia wazazi wanachangia.
Naam, nitakuja kwako lakini wacha tusikie kwa Bwana Mburu hapa, manake najua ni mmoja kwa ule muungano wa Fathers Rights Movement na wewe ni mwathiriwa.
Ndio.
Maneno yanayotolewa hapa unayasikia?
Ndio, ni kweli.
Mhm.
Wazazi wamekuwa watenganishi.
Wazazi.
Wazazi wamekuwa watenganishi. Mimi haswa nimeathirika hivyo vile vile vile
Umeathirika kinamna gani?
Yule mzazi wa msichana ndiye naye nikataza kuona watoto wangu.
Ah.
Yeah. Yule mzazi aweza kuwa na ile financial muscle, ikawa ni shida, anakuwa kigezo
Mhm.
kuwaona, ili kuwaona na kuwashughulikia na kuwapenda na kuwapa mapenzi watoto wako.
Mhm. Pesa zinaingia wapi pale? Na wewe tunaangalia uhusiano ule wa kimapenzi na kibiolojia, ama pesa zinakuja kwa vipi kikwazo?
Ndio, kuna wazazi ambao huwa kama Hitler. Kuna wazazi wabaya. Na mimi sijui kama nitawahi msamehe yule mama.
Ah, usiseme hivyo.
Ni ukweli, Bwana Lofty, ni ukweli. Mimi mwenyewe nimekuja kumuona babangu miezi 7 iliyopita.
Katika umri wako huo.
Ndio.
Mamako alikuwa anamkataza aje katika maisha yako pia labda?
Nilikuwa na shida, nilikuwa tunabishana na mamangu mpaka nikaukanyagilia mguu chini nikasema lazima nione babangu.
Mm. Lazima uone babako. Kwa hivyo una visa viwili wewe.
Ndio.
Mamako alikataa muone babako, sasa hivi pia mke wako anakataa muone mtoto wako.
Ndio.
Kuna kizungumkuti tutakuwa tunaangazia kisa chako hapo labda, lakini hebu tusikie nyuma pale, naona kuna mzee pale, japo hana mvi lakini anakaa kona busara. Wacha tusikize anasemaje.
Ule bwana amekaa pale namwonea, how do you say it? I feel for him. Manake mimi I've gone through that. Nimeenda miaka since 2 or 3, those are 18 years.
Umepitia kisa kama chake?
Yeah.
Mhm.
My wife took off with my kids. My daughter was 9 years at that time, and my son was 3 years.
Mm.
Alitoroka nao bila my knowledge. Kwanza alifagia nyumba na lori akapotea.
Pole sana.
Nikurudi napata nyumba ndio hiyo, nguo zangu alimwagia maji akaweka hapo.
Mhm.
Sasa yeye akakuja akabeba, akakuja January 2 or 3, napigwa simu kwa skuli, naulizwa, "What's happening, the kids are not coming to school." Kupigia yeye simu mteja, kupigia ndugu yake simu ananidanganya ameenda South Africa.
Mm.
Kumbe huyu mama alitoroka na mzungu fulani akaenda Canada na mzungu mzee na watoto wangu bila my consent, mimi sikujua wanaenda.
Na mzungu. Mhm. Kababu kale. Mm.
Alitoroka na watoto wangu since hiyo miaka yote.
Mlikuwa na cheti cha ndoa?
Tulioana kanisa Catholic 93.
Ah. Naam.
Vile alitoroka na watoto sijui, vile alipata consent to immigration sijui.
Mm.
Sasa kwa mtandao ndio nimepata hao watoto, hatuongei nao since then, I haven't seen them, naonaga picha kwa mtandao.
Miaka 18, babu, nikupeleke mbele kidogo. Umejaribu mbinu gani kuwatafuta watoto wako na umewakosa, ama kuna mbinu ya kuwapata labda? Dalili.
Nimejaribu juu chini kutafuta watoto, lakini unajua hiyo miaka zetu hazikuwa na hizi ma Facebook na nini na nini na nini.
Mm.
Sasa karibuni ndio ndugu yangu amekuja akawapata, hata picha ziko nini, lakini yeye aliambia watoto maybe I'm a bad daddy.
Oh, you are a bad dad.
Yeah, poison kwa nini? Sasa ile kitu mi naona kuna sheria, kama tumekosana na wewe bibi na bwana, why involve the kids? Those are innocent angels. Wacha shida iwe mimi na wewe, lakini watoto waachie wajue baba yao. Si ati baba amewakataa, shida ziko kwa jamii.
Naam. Aya, hapo hapo nitarudi kuchukua maoni ya wale wengine, manake naona mikono ni mingi kweli kweli, lakini kwanza kabisa wacha turudi hapa mbele tupate uchachawizi wa jopo langu kuhusiana na maoni yenu. Omar, kwako tunajiuliza maswali, una uhakika gani wale watoto ni wako?
Naam. Kwanza ukiwaona tu kama ni kufanana, then hiyo ni ya kwanza. Ya pili niliitisha if necessary niende personally kwao home office na nifanye DNA hapo kwao. But I don't think ilikuwa contested. Hakuwa amekataa ati hao watoto si wako ama si wa huyu jamaa. Lakini kitu nimeona hata nimesikia hapa hivi tunafaa tushughulike nayo ni sheria. Hivi sasa sheria ziko Kenya zinashughulika na watoto na family, ziko very it's very grey basically. There is nobody who is going to enforce these laws. Na ukifuata maoni ya watu ambao watu wanaweza ongea tu kitu yote, si ndio? Anaweza kwambia huyu jamaa alinipatia 20K nitoe hii mimba alafu sijatoa nimeishi naye. Hakuna proof.
Hakuna.
Sawa, anaweza sema huyu jamaa alikuwa ananipiga, huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ni whatever it is. Vile inafaa kuwa, kama kuna kitu yoyote, kuna problem, kuna sheria. Wewe kama mwanamke unafaa uende ushtaki. Huyu jamaa hawezi kutekea mtoto, hana kazi, hana pesa, ananipiga, ni mwizi, ni mlevi, zote ushtaki.
Wewe hukuwahi shtakiwa wewe?
Ndio sasa sheria i decide wewe hauko fit kuwa mzazi. Kama tu sheria zinavyotumika katika mambo yote mengine, yasitumike tu kwenye kununua magari na viwanja.
Naam.
Pia watoto ni watu even more serious than that. Umeelewa? Because sasa ukisikiza maoni ya watu hapa hivi, kila mtu ndio pia tumesikiza kwenye Facebook, kila mtu atakuja atoe maoni kulingana yeye anavyofikiria. Lakini sheria za nchi haziendi hivyo. Wewe unafikiria unafaa kuwa na mtoto, huyu anafikiria kuwa na mtoto, haiwezi. Lazima kuwe na authority inakupatia nafasi ya kujieleza. Kama wewe umefanya makosa utaelezewa. Si kuna watu wanafungwa hapa Kenya wameiba, wanaambiwa wewe umeiba, ushahidi ni wewe umeshikwa, umeenda ndani.
Ali, nikukatize kidogo. Je, unahisi kwamba anaweza kuwa mke wako alifikiria kwamba watoto si wako na hivyo huna haki, kwa hivyo unatamani labda ufanye DNA uhakikishe ndo sheria, kesi yako iwe na uzito hata moyoni mwako?
Hata hiyo DNA nimeuliza kama ni muhimu ni sawa nifanye, but hakuna mtu amekataa kama watoto sio wangu. Kitu kimefanyika ni kwamba mtu amejificha.
Aha.
Since mimi niseme sikia hii kitu umefanya sio sawa na mimi siwezi kusupport, siwezi kusema tu ati oh ni majuu, you know, I make sense. Sijaenda university, sijafanya hizo vitu zote nimefanya, ndio ni kujoin hata mimi nibadilishe majina nikuwe naendesha taxi Ulaya.
Naam. Hapo hapo, kabla kuja kwako Joy Brenda kuangalia sheria aliyoitaja Babu, kwa nini wanaume sasa hivi wamejitokeza kuzungumzia haya maswala? Sisi ni watu ambao tuko na ujasiri majagina kuzungumzia haya maswala bana, ni kama mwiko Afrika. Kunani katika kizazi cha leo?
Lofty, mwanzo ningependa kusema hivi. Kwanza kabisa unapomsikiza ndugu wangu na kisa chake utakuja kugundua kuna vitu vya kulaumiwa hapa. Mwanzo kabisa jamii, alafu pili ametaja kitu sheria ambacho mimi pia ningetaja, kwa sababu mwanzo tuangalie jamii. Jamii inalichukulia namna gani suala la watu kuoana na wanapozaa watoto? Mtoto wangu akiolewa kwa mfano, akizaa mtoto, yule mtoto wangu bado nasema ni mtoto wangu ambaye nina haki naye, ndio, lakini nampatia ruhusa yeye kujenga familia yake. Ama bado nasema yule mtoto wangu ikiwa kutatokea na jambo lolote bwana, nitamrudisha. Waona? Kwa hivyo mtazamo wetu kwa ndoa ni upi? Mtazamo wetu kwa mapenzi ni upi? Tunachukuliaje kama jamii? Maanake angalia, jamii imebinafsisha ndoa na imewafanya hivi kwamba mtoto wako anaweza kuolewa ndio, lakini hawezi kwenda akaingiliana na mume wake wakawa kitu kimoja ambacho ndicho kinajenga jamii. Kwa hivyo mwanamke anapoingia katika ndoa, nazo sheria zinamuona mwanamke kama mtu binafsi, mwanamume kama mtu binafsi na mtoto kama mtu binafsi. Utapata kwamba sheria inatetea mtoto kama mtu binafsi, mwanamke kama mtu binafsi, mwanamume kama mtu binafsi, haitetei familia. Sasa wakati ambapo sheria inatetea mtu binafsi, basi mtu anakuwa na haki ya kudefend na kusema watoto ni wangu, watoto si wako, watoto wenu.
Sasa ukisema mtoto ni wako, unajua ni kama unasema sitaki msaada wa baba hapa. Mimi mwenyewe naweza nikalea, naweza nikakuwa baba, nikawa mama na nikalea huyu mtoto. Kwa hivyo kumkataa baba ama mama, unakataa changizo ama mchango wa hao watu katika ukuaji na uleaji wa watoto. Na waangalie wanaume. Wanaume wanapoanza kukua na mashirika ni kwamba alisema Bwana kwamba Kenya sheria imewapatia wanawake mamlaka ya juu zaidi. Nafikiri ndiyo, na pia la, ni kwamba jamii zetu vile ambavyo tumedunisha ndoa. Kuna kitu fulani kimechukua nafasi ya ndoa na kile kitu kikakuwa mbele zaidi kuliko ndoa. Ya kwanza, je, taaluma ama tasnia, karia yako inaweza ikachukua nafasi ya ndoa ikawa upuuzilie mbali ndoa ufuate tasnia? Hilo swala lipo.
Lipo.
Na sasa wanaume ndio wanaume wakasema kama hatuwezi kuja pamoja jamani, hatutafahamika kama tumechangia katika kuzaa watoto. Sasa ndio tukuje pamoja tuseme haki za kiume sana.
Tuungane sasa.
Sasa wanaume haki yao ni kwa sababu mwanamke ana haki ya mtoto, kwa sababu mtoto ameumbika ndani ya tumbo ya mwanamke.
Kweli?
Wewe ulitia tu, si ndio? Anayejua kuumwa na kuzaa na kadhalika na mwanamke. Kwa hivyo mwanamke hisia zake zinaweza kusema mtoto ni wangu kwa sababu alikuwa ndani yangu. Wewe mwanaume unasema mimi ni wangu kwa sababu tulikuwa na wewe katika uhusiano. Kwa hivyo hisia za mwanamke na za mwanaume ni tofauti nikija kwa swala la watoto.
Naam, Akadzo, nina haki mimi kukataa kutoa mihela ya kumsaidia mtoto iwapo hutaki nimuone?
Yule ni mtoto wa kwanza anayejua mtoto babake nani ni mama siku zote. Lakini na hivi visa viko paka kwa wanaume. Kuna mama tunafanya naye kazi, alipigiwa simu tukiwa lunch time, akaambiwa nyumba yako mama inachomeka. Alikuwa na watoto watatu, mmoja na mapacha wawili. Sasa kumbe yule mtoto wake mkubwa amewachukua wale ndugu zake akawatoa nje. Lakini walipofika nje kale kadogo kakasahau kiatu. Kakarudi ndani mbio. Basi walikapata baada ya moto umezimwa, ako chini ya kochi. Mtoto alichomeka kabisa. Yule baba akakosana, sijui kuliendaje, yule baba akakosana na yule mama. Sasa akachukua yule mtoto, yule mapacha mwenye mmoja alikufa, akachukua yule nini. Kitu kibaya ni kwamba yule baba akamuingiza akili mbaya yule mtoto. Sasa mama akienda kumwangalia mtoto, hata kama yule mtoto alikuwa anakula atakimbia mbio, manake aliambiwa yule ndo aliua ndugu yako. Sasa unaona hapo akili ya mtoto ilifanya nini? Iliharibiwa.
Iliharibika,
Hawa watoto hawakujileta wenyewe, ni baba na mama walifanya hawa watoto wakaja.
Naam, Kadzo, ushikilie hapo hapo, labda tutamalizia na Brenda, Joy Brenda. Kuna hili swala hili la malezi, wataka nilee lakini hutaki nione, sheria inasemaje? Naweza kukataa na nisipelekwe mahakamani nifungwe, maana nitalea vipi kitu ambacho sikioni?
Nitajibu swali lako kwa kuwapatia kisa ambacho nili deal nacho mimi mwenyewe. Hapo awali nilikuwa hakimu katika koti ya watoto. Na kuna mwanamke ambaye alikuwa mwanamke wa Kiislamu, alikuwa amepewa talaka na mume wake na alikuwa na ndoa mbaya sana. Baada ya kupewa talaka zake, saa ile alikuwa sasa amerudi yuishi kivyake, akakutana na mwanamume mwingine wakapendana, lakini akamwambia mimi maishani mwangu sitawahi kujiita tena mke wa mtu. So ikawa ni uhusiano wa mapenzi tu. Wakajaliwa watoto watatu hivyo tu wakipendana, lakini hawakuoana. Mume ikafika wakati inabidi aoe, na huyu mama akakataa kabisa, hakutaka kuolewa na mtu yeyote. Kwa hivyo mume akatafuta mke mwingine akaoa, lakini bado si anaendelea na uhusiano huku. Ikafika mahali yule mke wake ambaye ameoa akamwambia, najua nina mwenzangu, si umlete, ama kama hataki basi lete watoto tuwalee pamoja. Maana katika jamii ya Kiislamu hata mke wawili watatu hakuna shida. Sasa mzee akaja mahakamani akiomba apewe haki ya kuishi pia na watoto wake akiwasaidia. Huyu mama alikataa katakata, akasema pesa zako nilikwambia sizitaki, kuolewa nilikwambia sitaki, uhusiano ni sawa, lakini msaada wako wala ndoa yako sitaki. Na akakataa kabisa. Nikamwambia mama, ukikataa, maana sheria inasema baba lazima atachangia katika kuwalea watoto. Ukikataa nitakunyang'anya watoto na wape babake, maana baba pia ana haki. Na pia katika Kiislamu watoto wakifikisha miaka 7 wanaweza kwenda kuishi na babao, hawana lazima waishi na. Akasema hata ukinifunga jela, pesa zako sichukui, Na kuolewa nawe siolewi. Na akakataa kabisa. Ilibidi sasa hii niamue, wacha nichukue watoto niwakabidhi kwa baba yao, maana sheria inanipa uwezo. Mama amekataa kuwasaidia aina hiyo, wacha yeye atatafuta ile kitu kinaitwa access. Kwa hivyo sasa kujibu swali lako more directly, ukimkataza mtu kumwona mtoto wake, wewe mwenyewe umefanya hatia. Na sheria ikichukua mkono wake, maana sheria ni msumeno, wakata mbele wakata nyuma.
Naam.
Wewe mwenyewe unaweza ukanyang'anywa mtoto ipoe yule mzazi mwingine, maanake wazazi wote wana haki sambamba. Hakuna mtu ambaye ana haki zaidi ya mwingine. Ni la kwanza. La pili, haiwezekani mahakamani upewe hela za kumlea mtoto na mtu asipewe nafasi ya kumwona mtoto. Haiwezekani, zinapelekana sambamba. Ndio yule mzee alikuwa akisema hata mkipelekwa FIDA utaambiwa you grant access, you get maintenance. It works both ways.
Aha. Kwa hivyo siwezi kulea na simuoni.
Maana mchango ni wa wote wawili. La tatu, ukifika mahali ambapo kama mtoto, ukifika mahali ambapo unaweza kuamua, useme umefika teenage years, you are 13 ama you are 14, unaweza kuwa pia na hiari ya kusema by the way, hata kama mama hakwenda mahakamani kuuliza baba anisaidie, wewe kama mtoto unaweza kutafuta next friend, you sue and say mimi nataka baba nilipie fees, mama ameng'ang'ana na mimi hadi hapa, nataka baba nipeleke na nipeleke mbele. Na kuna watoto ambao wamechukua ujasiri wa kujitafutia haki yao kwa baba yao.
Naam.
Kwa hivyo malezi na kuona mtoto inapelekana sambamba.
Naam. Naomba nikupatie sekunde 10 tumalizie Ali. Kauli yako ya mwisho, kilio chako unaona kitafaulu ama umesema wacha nisonge mbele, nimetapata mke mwingine nioe, mambo yasonge mbele. Sekunde 10.
Hata okay, hali si mambo ya kutafuta mke, hali ni watoto, haki yao kuwatafutia.
Kwa nini huwezi tafuta mke usonge mbele?
Wake wako maybe hawako, lakini hawahusiki na hii kesi kwa sasa. Sawa, kesi ni watoto, haki yao, that wakuwe registered, wakuwe na baba yao, ule ni baba yao wa kweli kwenye document, na waruhusiwe kuweza kuja kuniona ama mimi niruhusiwe kwenda kuwaona. Lakini kuwatenganisha na mimi kwa sababu ya wizi basically, kwa mama yao anataka kufanya vitu ambavyo si vya haki na mimi nisisikizwe, sio sawa.
Kwa hivyo kilio chako ni watoto wako.
Wapatiwe haki ya kuwajua watu wao wa Kenya na kina nani, na warejistariwe kama Wakenya.
Naam, mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia siwezi kuendelea. Maoni ningechukua zaidi, lakini tunayo mada ambayo inahusiana na hii. Wiki ijayo tutakuwa bado ninawaalika tuweze kuichangia vivyo hivyo ya watoto ambao wanakatazwa vile vile kuona wazazi wao. Hao nao wafanyeje mbali na wazazi kulia kuona watoto wao? Ni kimasomaso mtazamaji, haki za kina baba ambao wananyimwa kuona watoto wao. Naitwa Lofty Matambo. Shukrani za dhati Ali Omar kwa kuleta kisa chako, Joy Brenda Mudivo mwanasheria wetu, Kadzo Ndundi hapa mshauri wa familia, pamoja na Babu wa Kasiaka pale ambaye ni mshauri na vile vile mwendesha kipindi Radio Maisha Maji Makuu. Asante sana kwa wote washiriki wangu na vile vile waliofanikisha kipindi kizima. Wapi makofi yenu? Shukrani za moja kwa moja kwa Fathers Rights Movement of Kenya. Mtawapata watoto wenu siku moja, Mwenyezi Mungu anawasikia. Asante, endelea kutazama KTN News na kuacha na kimbwanga cha wiki, alafu tazame taarifa za KTN leo weekend. Kwa heri.